Mheshimiwa Rais, naomba nitumie nafasi hii kwanza kuwapongeza sana wakurugenzi wote mliopata uteuzi na Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hongera sana. Lazima nianze na hiyo kwa sababu uteuzi ni jambo, ni tukio la kihistoria kwa kila mmoja. Wote mnakumbuka Watanzania tuko milioni zaidi ya 50. Lakini Mheshimiwa Rais imempendeza kukuteua wewe kuwa mkurugenzi. Kwa ni jambo muhimu na ni jambo la kujivunia, lakini muhimu zaidi ni kutambua kwamba Mheshimiwa Rais anajua kwamba una uwezo wa kuifanya hiyo kazi ambayo amekupa. Mheshimiwa Rais, naomba tutumie nafasi hii kidogo kwa wakurugenzi kuwaambia umuhimu wa nafasi walionayo. Naomba mtambue kwamba jukumu mliopewa ni jukumu muhimu na ni jukumu nyeti, linahitaji utulivu, lakini pia kujituma. Na moja kati ya sifa ambazo nataka mkurugenzi awe nazo ni kuwa mwajibikaji, mwadilifu na mwaminifu. Nyie ndio injini ya maendeleo nchini kupitia halmashauri yako, na nyie ndiye maafisa masuuli, maafisa wenye dhamana ya kutunza fedha itakayojenga miradi yetu ya maendeleo nchini. Kwa jambo hili kwenu, baada ya shughuli za leo mtakapotoka hapa, lazima mjue kwamba linahitaji umakini wa aina yake. Kwa hiyo baada ya jambo hili, matukio yote ya leo, mtarudi mahali penu. Muhimu zaidi ni kufahamu washirika wenu kule mnakokwenda. Lazima ufahamu mkuu wa mkoa, ufahamu sekretarieti ya mkoa. Utakwenda kwenye halmashauri yako, utakuta kiongozi wa serikali kwenye eneo lako ambaye ni mkuu wa wilaya. Utakuta na kamati ya ulinzi ambayo utafanya nayo kazi kila siku. Lakini kwenye halmashauri yako huko utakuta wakuu wa idara wanaojenga halmashauri katika kila idara. Lakini kuna kundi kubwa la watumishi katika kila idara, na idara zote zimeandaliwa kwa ajili ya kusimamia shughuli za maendeleo kwa wananchi. Tumeweka pia watendaji kwenye ngazi za kata na vijiji. Wote hao ni wasaidizi wako, kwani lazima uwafahamu. Lakini muhimu zaidi kwanza kuijua ofisi yako, ina mafaili mengi, ina mahitaji mengi, na kwa siku 5 hizi hakuna mkurugenzi na mkurugenzi ndio wewe, kwa lazima upitie nyaraka mbalimbali uweze kuijua halmashauri. Utaenda sasa kuona maeneo, kuona mjengeko wa kata, vijiji, lakini na mipaka ya halmashauri yako. Unayo kazi kubwa ya kusimamia watumishi wa halmashauri. Na watumishi hawa wanatakiwa pia lazima wafanye kazi kwa uadilifu na uchapaji kazi. Watumishi hawa wanataka kila mmoja kwenye idara yake na kwa utaalamu aliousomea, kwa sababu watumishi wote wameajiriwa kwa utaalamu wao. Lazima uhakikishe sekta yao inapata mafanikio, na wewe ndio msimamizi mkuu. Unayo kazi ya kuwasimamia vizuri, kuhakikisha kwamba wanatekeleza majukumu yote. Halmashauri itaendeshwa pia kwa fedha mbalimbali. Tuna vyanzo vya ndani ambavyo wewe utasimamia ukusanyaji kodi mbalimbali kupitia vyanzo mbalimbali kwa matumizi ya halmashauri kwenye miradi iliyokusudiwa.
Lakini serikali kuu itakuletea fedha kwa ajili ya kutekeleza miradi hiyo. Kwa hiyo kazi kubwa ulionayo, fedha serikali kuu haitoshi. Kazi kubwa ulionayo ni kuhakikisha kwamba unasimamia ukusanyaji wa mapato ndani ya halmashauri. Na hilo ndio lengo kuu. Na wote mna habari kwamba Mheshimiwa Rais amesisitiza swala la ukusanyaji wa mapato. Wewe ni mtaalamu wa halmashauri, afisa masuuli wa halmashauri, jukumu lako ni kuhakikisha kwamba kila panapotakiwa kupata kodi inapatikana na unaisimamia inalipwa. Baada ya kuwa umepata kodi zile, baada ya kuwa umepata fedha kutoka serikali kuu, lazima uzitolee taarifa, na una chombo cha kukipa taarifa, na chombo hicho ndio chenye maamuzi ndani ya halmashauri, kinaitwa baraza la madiwani. Kwa miongoni mwa makundi ambayo utakuwa nayo katika kupanga mipango ni baraza la madiwani. Baraza la madiwani lina mamlaka zake kisheria, lakini wewe ndio mshauri mkuu na wewe ndio msimamizi mkuu. Wale wanaweza kuamua jambo lolote lile ambalo unaona kabisa halina tija kwenye mazingira mlimo. Wewe kazi yako ni kusimamia na kuzungumza nao na kuwashauri vizuri kupitia wataalamu wako. Maamuzi hayo yatakayofikiwa kufanya matumizi ya fedha ulizoletewa, zile ulizozikusanya na kutoka serikali kuu. Kazi yako nyingine muhimu sana ni kusimamia fedha hiyo inatekeleza jukumu lililokusudiwa. Kwa hiyo unakwenda kwenye matumizi. Matumizi hayo ni lazima yawe yenye thamani ya jambo linalotaka kutekelezwa. Value for money. Hiyo ni kazi yako. Kwa kishazingatia hilo, wewe sio mkaaji wa ofisini wakati wote. Tunajua una kazi kubwa ya mafaili mengi, lakini lazima uende site kuona kazi inayoendelea ili uridhike kama afisa masuuli. Swala value for money limezingatiwa sana na tutalisimamia, na mimi nitakuwa nakuja kwako. Moja kati ya kazi nitakayoifanya kwako ni kuhakikisha kwamba miradi uliyoisimamia nataka nikaone value for money. Pamoja na haya yote haya, kunaweza kuwa kunaibuka migogoro. Kama afisa masuuli unaweza kuingia kwenye mgogoro wa matamanio ya fedha. Na wewe kama afisa masuuli, hawa wote waliokaa pembeni wanataka fedha. Fedha umeishika wewe, kwa lazima uwe makini. Kwa tunakutarajia wewe utakwenda kusimamia migogoro. Iko migogoro ndani ya wakuu wa idara, iko migogoro ya watumishi katika halmashauri, iko migogoro mingine itatengenezwa na madiwani na halmashauri yao, lakini migogoro mingine ya wananchi na halmashauri na wananchi wenyewe. Lote hilo ni jukumu lako. Ni muhimu sana pia na wewe kuwa kansela, kuhakikisha kwamba maeneo yako yote yametulia. Lakini utapata msaada sana na kamati ya ulinzi na usalama ambayo mwenyekiti wake ni mkuu wako wa wilaya, kujenga mshikamano ndani ili uweze kufanya kazi yako vizuri. Baada ya kuwa umeona migogoro imetulia, kazi zinaenda vizuri, lakini pia yako maelekezo kutoka ngazi ya taifa ambayo Mheshimiwa Rais atataka kwa wakati huu jambo fulani litekelezwe. Na nyinyi wote ni mashahidi, kauli ya sasa ni kutengeneza madawati kwa shule za msingi na sekondari. Hayo ndio maagizo ya kitaifa. Kwa maagizo yote ya kitaifa ni jukumu lako kuyasimamia kuwa yanatekelezeka. Na leo unaenda kukiwa kuna agizo la kitaifa la Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais anataka kuona kila mwanafunzi wa shule ya msingi na sekondari katika nchi hii anakaa kwenye dawati. Naweza kusema na naweza nikatumia nafasi hii kupongeza halmashauri zote ambazo zimekamilisha, na wewe sasa unaenda kuungana nao. Hata wale waliokamilisha, kazi yako ni kufuatilia kama je, madawati yametosha, mna akiba ya kiasi gani? Halmashauri nyingine hazijafikia malengo, ni jukumu lako sasa kwenda kwenye halmashauri hiyo, hakikisha katika kipindi kifupi madawati yanapatikana. Lakini pia makamu wa rais atatoa agizo la kitaifa, Ni jukumu lako kulitekeleza. Lakini mwingine ni waziri mkuu, atatoa agizo. Agizo lake lazima litakuwa limesharidhiwa na uongozi wa juu, kwa maana makamu wa rais na rais lazima mlitekeleze. Maagizo yote hayo mtasimamie kwenu, mimi ndio msimamizi wake. Akishasema tu kazi yangu ni mbio, kwa lazima mjiweke tayari. Mheshimiwa Rais, mimi kwa haya niliyoeleza, nikijua pia na makamu wa rais atakuja kusema, lakini na wewe pia utapata nafasi muhimu ya kueleza msimamo na msingi wa kazi ambazo unaweza kuitamka. Mimi nimekushukuru sana kwa sababu umeshatukamilishia kutujengea timu ambayo tunajua kwa mujibu wa kwa ahadi zako ambazo umezitoa pamoja na makamu wa rais wakati wa uchaguzi. Ahadi zote zile kama ambavyo tumesema zitatekelezwa. Hawa ndio watekelezaji wakuu. Maagizo yale yako kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi, na kila mmoja anatakiwa kuwa na ilani ya Chama cha Mapinduzi pale kwenye meza yako juu. Hiyo ndio ilani ya chama tawala, na wewe utafanya kazi ya kutekeleza ilani ya chama tawala. Kipitie, kisome. Hayo ndio ambayo yatatekelezwa katika miaka 5. Nenda kayaweke kwenye mpango wako wa kazi. Kwa kila mkurugenzi lazima awe na mpango wa kazi wa wiki, mwezi, miezi 3, miezi 6, mwaka mzima na miaka 5. Lakini utaongozwa na ilani ya Chama cha Mapinduzi, ahadi ambazo Mheshimiwa Rais aliwaahidi wa Tanzania. Lakini mkienda huko mtakuta karatasi nyingine ya maelezo ya ziada ambayo aliyatoa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alipokuwa anafungua bunge siku ya tarehe 20 mwezi Novemba mwaka 2015, kwa ndo msingi wa mambo muhimu ambayo lazima ayaone yakiwa yanatekelezwa. Watekelezaji ni nyie wakurugenzi. Mheshimiwa Rais, naomba radhi nimechukua muda mrefu, lakini angalau nimegusa kwenye maeneo muhimu. Na mimi kwa sababu ndio nitakuwa nakuwa nao huko, nitapata muda wa kukamilisha yale ambayo tunahitaji tuyaone. Baada ya kusema hayo, nakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kunipa nafasi, na wapongeza tena. Endeleeni vizuri, serikali inawategemea. Asante sana kwa kunisikiliza.